Ambayo ni siku ya baraka, tukiwa tunaelekea katika kilele cha siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu kwa siku ya leo ya baraka na ya neema za Mungu. Na kabla sijakwambia niko na nani, lakini nimkaribishe kwanza mgeni wangu kabla hajajitambulisha aweze kufungua kwa maombi, ndipo tuendelee na kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu uweze kutufungulia kwa maombi kipindi hiki.
Asante sana. Basi na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunashukuru sana kwa kutuamsha salama. Tunaenda kwenye kipindi cha dini cha kumsifu Mungu. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, mambo yote yatakayoendelea yatendeke chini ya mapenzi yako. Tunaomba machache kwa jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Mtazamaji, ni baada ya maombi hayo sasa ni kualike moja kwa moja tushirikiane katika kipindi hiki. Mimi ninaitwa Grace Mbise, nipo na mtumishi wa Mungu, mwanamke hodari, mwanamke shujaa, mwanamke ambaye anatambua wajibu wake kijamii pia, lakini na katika masuala ya dini. Niko na Anna Ruhumbika.
Naam, naam.
Mwalimu Anna Ruhumbika ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo.
Amina.
Tutazungumza mengi, tutajadiliana kuhusiana na tathmini ya maendeleo ya mwanamke ikoje kuelekea katika siku ya mwanamke duniani kwa kipindi hiki cha mwaka 2024. Lakini nikupitishe tu kwanza ufahamu tunapozungumzia siku ya mwanamke ilikuwaje. Siku ya mwanamke duniani huadhimishwa tarehe 8 Machi ya kila mwaka. Siku hiyo ilianza kuadhimishwa tarehe 8 Machi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuridhia siku hii kutumika kama siku rasmi ya kukumbusha dunia juu ya haki za wanawake. Lakini pia siku hii huongeza chachu katika harakati za mapambano katika usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika jamii. Na kwa mwaka huu siku ya wanawake imebeba adhimisho ama kauli mbiu isemayo kuhamasisha ujumuishi. Kwa lugha nyingine wanasema inspire inclusion. Kuhamasisha ujumuishi ndo kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu wa 2024. Tunapoangalia katika swala la kuhamasisha, lakini pia tunapoangalia swala la mwanamke katika maendeleo, tathmini ya maendeleo ya wanawake imefikiwa tunapoelekea katika siku hii. Bibi Mwalimu Anna, tathmini ya wanawake katika maendeleo ya mwanamke tunapoelekea katika siku ambayo kilele chake ni Machi 8 imefikiwa?
Ndiyo, naam. Ninashukuru sana kwa kupata wasaa huu. Pengine niseme kwanza, tunapomwangalia mwanamke tunamwangalia katika nyanja tofauti tofauti, na tunapozungumzia tathmini ya maendeleo tunamwangalia mwanamke kama mama, kama mlezi wa familia, lakini tunamwangalia mwanamke kama kiongozi katika taifa letu, lakini pia tunaweza kumwangalia mwanamke kama kiongozi wa dini. Inamaanisha kwamba hata katika dini wakati huu tunawasikiliza wanawake na wanafanya vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikafanywa na wanaume. Kwa hiyo naweza nikasema tunapoiongelea kauli mbiu hii tunawajumuisha wanawake katika masuala mbalimbali ambayo yanafanyika katika jamii kwenye nyanja tofauti tofauti. Tumesema naitwa Mwalimu Anna, mimi ni mwalimu, lakini pia mwanamke anazungumziwa kama mwalimu na mlezi mzuri huko katika jamii kwenye masuala ya kielimu.
Sasa tukiangalia maendeleo sasa ya wanawake yamefikiwa. Kwanza, maendeleo ya wanawake yapo kiuchumi, maendeleo ya wanawake yapo kisiasa, kushiriki katika shughuli za kisiasa, maendeleo ya wanawake pia katika jamii.
Ndiyo. Sawa.
Tunapoelekea, je, yamefikiwa ama yamefikiwa kwa kiasi gani?
Labda nianze kwa swala la kisiasa. Maendeleo ya mwanamke katika masuala ya kijamii yamefikiwa kisiasa. Zamani tulikuwa tunaona hata viongozi wakiwa ni wanaume tu wakituongoza, lakini sasa hivi wanawake wanapambana, tuna wabunge wanawake, tuna mawaziri wanawake na wanafanya kazi nzuri. Labda nitaje wachache. Kwa mfano tukimwangalia Mama Samia ambaye ni rais wetu, ni mwanamke amesimama pale akituongoza wanawake na wanaume, lakini bado anafanya vizuri na nchi inaenda vizuri, na kwa watu wanaofuatilia wataona jinsi ambavyo mataifa mengine yanatusifia kwa yule mama kufanya vizuri. Lakini pia tukimwangalia Tulia Ackson, Ni mwanamke mwenzetu na ni kiongozi, yuko ni rais wa baraza la wabunge Afrika, anafanya vizuri. Hata mkiniangalia mimi pia nafanya vizuri kwenye mambo yangu, maana pia niko katika habari za kisiasa, na uchaguzi uliopita nilijaribu kugombea, tunasema nafasi ya ubunge, lakini kura hazikutosha. Kwa hiyo ninaamini kuna siku naweza nikafanikiwa katika swala la kisiasa.
Tunapozungumzia hapo hapo kwenye siasa, kwanza tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaelekea katika uchaguzi mkuu hapo mwakani. Kwa mwaka huu tunauzungumzia ule wa serikali za mitaa.
Ndio.
Je, maendeleo ya wanawake kujitokeza kwenye nafasi hasa hizi za serikali za mitaa, unaweza kusema yamefikiwa?
Kwenye serikali za mitaa hayajafikiwa vizuri, na ninadhani watu wanakatishana tamaa kule kwenye mitaa, kwa sababu tukiangalia wanaogombea sana na wenye viti wengi wa mitaa ni wanaume. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nilibahatika kuwa kaimu mtendaji, niliwahi kushika nafasi ya mwenyekiti kwenye mtaa. Bado kuna mama ambaye alirudishwa nyuma na wanawake. Kwa hiyo nadhani kwenye uongozi wa mitaa bado hatujafanya sawa, lakini niwatie moyo wanawake wenzangu, kama una wito wa kugombea na kuona kwamba unaweza kushiriki, gombea, gombea ili tuweze kuwa na nafasi sawa, kwa sababu hatuamini kwamba wanaume wanaweza kila kitu. Kuna vitu ambavyo tunavyo kina mama tunaweza tukafanya na tukaongoza vizuri pia kwenye mitaa.
Labda wanawake wafanye nini hapa kwenye suala la serikali za mitaa ili tunapoelekea Oktoba kwenye uchaguzi huu wawe ni miongoni mwa au waue hii ya kwamba haijafikiwa kwenye serikali za mitaa?
Hapana, tusiue, hatujafikiwa, lakini tusikate tamaa. Tunaanzia pale tulipoishia. Hiyo iliyopita ni ya nyuma, tunaweza tukaendelea mbele. Niwahamasishe tu wanawake wenzangu, tuanzie kwenye mashina huku, tuje kwenye matawi, tuje kwenye mitaa. Ninaamini tunaweza, na mimi mwenyewe ni mmojawapo ambaye nitashiriki kwenye kugombea hizi nafasi za kwenye mitaa. Lengo tu ni kufanya, kuna mambo ambayo sisi kama kina mama tunayajua yanaendelea kwenye mitaa, malezi ya watoto na mambo mbalimbali ambayo tukichanganya chachu pale kwenye malezi tutaweka combination ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni wasisitize tu akina mama, tunaweza na tuanzie tulipoishia. Kama tulikosa huko nyuma, naamini huku mbele tutapata.
Lakini sasa tuje kwenye labda tamaduni, mila, desturi zinakwamishaje wanawake kufikia malengo hapa kwenye siasa?
Tamaduni zinakwamisha, lakini niseme kwa elimu ambayo ipo mpaka sasa. Mimi bahati nzuri natoka Mara. Mara ndio ilikuwa na mambo sana ya mfumo dume. Hata huko ndugu zetu Wakuria, Wajaluo nini wameshaacha. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia wanawake wapo ambao ni viongozi, lakini wapo wanawake ambao ni wanasiasa wanafanya vizuri, wakina Esther Bulaya kule wanatokea Mara. Kwa hiyo niseme tu wakina baba, wakina mama ambao wana tamaduni zile kwamba mwanamke hawezi, mwanamke mpaka awezeshwe, tunaweza. Waache zile tamaduni potofu na waache mwanamke yote ambaye ana ndoto yoyote ya uongozi, aidha kazini, kanisani, kwenye siasa, kwenye elimu, popote. Kama mtu ana wito huo, tunaamini sisi Wakristo kwamba hizi ni talanta Mungu anatupa. Kwa hiyo na Mungu akikupa talanta ya kuwa kiongozi, kubali kutumika. Kubali kutumika kwa ajili ya manufaa ya jamii nzima.
Tumezungumzia kwenye upande wa kisiasa maendeleo ya mwanamke, tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo yamefikiwa kwa upande wa siasa. Tuje sasa kwenye upande wa kiuchumi. Je, maendeleo ya wanawake kiuchumi yamefikiwa?
Maendeleo ya wanawake kiuchumi ndio naweza nikasema yamefikiwa zaidi, kwa sababu huko nyuma tuliamini mama ni wa kukaa nyumbani kusubiri baba alete kwa ajili ya familia, lakini sasa hivi wakina mama wamejiingiza kwenye shughuli za kiujasiriamali, wanafanya shughuli mbalimbali, biashara mbalimbali, lakini kuna wakina mama ambao wanafanya kazi kwenye sekta za serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kufanya vile, maana yake wanatoa hata msaada kwa wakina baba. Kwa hiyo hata ukienda masokoni sasa hivi unakuta asilimia kubwa ya wafanyabiashara kwenye masoko mbalimbali, kwenye maduka mbalimbali ni wakina mama. Sasa hivi hata safari za kwenda kuchukua mizigo sijui China wapi, wanaenda wakina mama. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakina mama wamepambana na wanaendelea vizuri kiuchumi.
Hata sisi ni wafanyakazi, lakini hauwezi kusema unakaa unasubiri upate ule mshahara peke yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunafanya pembeni vya kusaidia hawa kina baba wasione mizigo ni mikubwa sana ndani ya familia. Kwa hata kwenye uchumi tunaweza tukasema kwamba tumefikia malengo, tumejumuishwa kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tumejumuika na sisi katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo sio kwamba tukipata ile pesa inakuwa ya kwetu, tunawasaidia pia hawa kina baba ndani ya familia.
Unahisi nini kimechangia wanawake kuweza kuhamasika katika suala la kiuchumi?
Vizuri sana. Nadhani ni semina mbalimbali ambazo zimetolewa na mikutano mbalimbali ambayo wanawake wanapewa ujuzi wa kufanya mambo mbalimbali. Kwa mfano, hata hii siku ya wanawake hatupotezi muda. Tunapoenda pale kwenye ile mikutano tunakutana na mambo mbalimbali. Tunapewa elimu za kiuchumi, kisiasa, lakini pia hata kiafya. Kwa hiyo tunapotoka, wakina mama na washauri wasijifungie. Unapoona wanawake wenzio wanaenda kwenye kongamano fulani, nenda, hautaenda bure. Naamini kabisa kwa kushiriki yale makongamano mbalimbali, kuna vitu tunavipata ambavyo hatukuwa navyo. Kwa hiyo ukishakipata kile kitu unakiingiza katika kazi na baadaye kinasaidia. Kwa mfano mimi nimejifunza ufugaji wa kuku kupitia hizi semina mbalimbali za kina mama, na ninasubiri pia tarehe 8 naweza nikapata kitu kipya ambacho sikuwa nacho kikanisaidia kwa mwaka huu.
Unahisi mchango wa wanaume ukoje ili kuhamasisha ama kuchangia ukuaji ama uboreshaji wa maendeleo ya wanawake kiuchumi?
Ninaweza nikaiongelea kwa pande mbili. Nusu wanatusapoti sana, wanatusapoti sana na wako tayari kwa kila kitu ambacho tunafanya. Tunasema hatuwezi tukasema tunafanya wenyewe. Nyuma ya mwanamke yoyote mwenye maendeleo kuna mwanaume ambaye anamsapoti. Kwa mfano hata makanisani kuna watu wanasapoti na wanaziheshimu hizi siku zetu. Kanisani tuna vitengo vya wanawake, tuna women ministry, tunadili na vitu tofauti tofauti. Wengine wamefungua hadi shule za sekondari, za primary, zinaingiza kipato. Hao wanaume wanaruhusu tuendelee navyo, japo kuna wachache ambao bado wana ule mfumo dume, lakini sasa kama tumefikia 50%, naamini huko tunakoenda tutafikia 100. Kwa hiyo tuwaombe tu wanaume waendelee kutushika mkono na waendelee kutusapoti, na wale wakina baba wakati waendelee kutupa ruhusa pale ambapo tunaona kuna kitu cha kina mama kinafanyika. Tunaamini ukimwelimisha mama katika kona yoyote, umeelimisha jamii nzima.
Kuelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii yote kwa ujumla. Lakini kuna wao ambao wanawake wanaelimishwa kufikia maendeleo, pale ambapo wanayapata yale maendeleo sasa wanakuwa na matatizo aidha kwenye familia, kwenye jamii, lakini sana sana kwenye familia. Na ndo hii ambayo inawakatisha wanaume wengi kushindwa kuwasaidia wake zao kufikia maendeleo.
Kweli kweli. Ninadhani nitoe ushauri kwa kina mama. Biblia imetufundisha namna kuishi kama mwanamke, na hatujaambiwa kwamba tuwadharau hao wakina baba. Biblia inasema mwanaume ni kichwa na atabaki kuwa kichwa. Hata kama mama una kipato cha juu kumzidi mme wako, bado wewe uko chini ya mwanaume. Kwa hiyo ni shauri tu, tunapohangaikia maendeleo kufikia hali fulani ya kiuchumi, bado tubakize status yetu ya kuwa wanawake, bado tubakize status yetu ya kuwa kina mama katika jamii. Tuendelee kuwaheshimu hawa wakina baba na tusitoe makucha ya kuonyesha kwamba sasa wewe ndo nataka uwe kichwa cha familia, baba awe chini. Niombe tu wakina mama wote wenye tabia za namna hiyo waache, kwa sababu wanaweza wakatuletea doa, wavuta wale wanaume sasa wakaacha kutusapoti kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunapopambana na kipato kinapoongezeka, tukilete tu katika familia na tuwashirikishe wanaume. Ndio maana ya ujumuishi. Hakuna sehemu imetuacha pekee yetu. Kama tunafanya ujumuishi, basi tufanye pamoja nao wakina baba ambao pengine huyu mama ambaye anatoa makucha aliwezeshwa na huyu baba. Kwa hiyo kama baba amemwezesha, bado kinachopatikana kirudi kwenye familia na kisapoti familia nzima, na heshima yetu kama wakina mama iendelee pale pale.
Je, tunazungumzia kuhamasisha ujumuishi. Wanawake wamejumuishwa ipasavyo katika ngazi ya maamuzi, maamuzi ya kiserikali, maamuzi ya kijamii, maamuzi ya kikanisa na mambo mengine. Wanawake wameshirikishwa ipasavyo?
Wameshirikishwa kwa kiwango cha juu sana, na ndio maana hata tukisema kwenye siasa tunawaona wanawake mbalimbali, tunawaona wabunge, tunawaona mawaziri, tunamuona mheshimiwa rais, tunaona watu mbalimbali huko, wabunge wa viti maalum ni wakina mama wengi. Sijaona wanaume wengi wakienda kugombea hivi viti maalum, ni wakina mama. Kwa hiyo tumejumuishwa. Lakini tukija pia katika masuala ya elimu pia tumejumuishwa, ndio maana hata mashuleni, mimi ni mwalimu, kuna wakuu wa shule ambao ni wanaume na kuna wakuu wa shule ambao ni wanawake. Hii yote kuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Lakini tukija hata makanisani, tuna viongozi wetu ambao ni wanawake. Tuna watumishi wa Mungu, wachungaji. Siku hizi imagine, hata zamani wanaume walikuwa hawako tayari kuhubiriwa na wanawake, si mnajua eh? Lakini sasa tuna hadi wachungaji ambao ni wanawake na wanatambulika, wanatoa injili, wanalisha watu neno la kimungu na wanasikilizwa. Kwa hiyo niseme tu tumejumuishwa, na hata katika familia zetu. Kwa mfano, mimi familia yangu tunataka kufanya jambo fulani, tunakaa tunajadili kwa pamoja, tunakubaliana tulifanye hili kwa wakati huu. Kwa hiyo tunasema kwa kweli tumejumuishwa katika mambo mengi.
Katika hayo mnayokaa kwenye familia, una mchango gani wewe kama mwanamke? Wako kaka zako, wako wadogo zako wa kiume, unaweza ukatoa maamuzi sawa na wale ndugu zako wa kiume
Ndiyo. Niseme labda familia yangu mimi haina mfumo dume na ninasikiliza. Kwa hiyo kama tumekubaliana kwamba tunafanya ishu fulani kwa ajili ya familia, tunatoa mawazo, wananisikiliza na mimi nasikiliza ya kwao. Tunaheshimiana na tunaamini kila mtu ana uzuri wake. Kwa mfano, mimi ni mwalimu, lakini kuna mtu mwingine yuko kwenye mawasiliano. Tunaamini kila mtu ana ujuzi kwenye sekta yake. Kwa hiyo nikitoa mchango ambao ni wa kielimu unapokeleka.
katika maeneo ya kazi, ofisi? Mfano wewe ni mwalimu, mnapokaa katika vikao, mnapopanga kufanya kitu fulani katika eneo lako ambalo unafanyia kazi, wanawake wamepewa nafasi gani katika kuchangia swala la maendeleo ama la maamuzi katika sekta ambayo unatokea?
Ndio, ndio. Nashukuru sana. Bahati nzuri niseme ninafundisha shule ya wavulana. Niko shule ya sekondari Nsumba hapa Mwanza, na ni shule ambayo ina walimu wachache sana wa kike, lakini tunajumuishwa vizuri kwa sababu ni shule ya kiume, lakini tuna mkuu wa kiume, tuna makamu wa kiume na wa kike, lakini tuna wataaluma wa kiume na wa kike. Tukienda kwenye nyanja zote kuna mwalimu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo at least kila sehemu kuna mchango wa mwanamama umekaa pale ambaye anasikilizwa. Kwa hiyo niseme kwa shule yangu tunashirikishwa vizuri sana kwenye maamuzi yote ambayo ni ya msingi yanapaswa. Huwezi kusema kuna kitu ambacho anatakiwa kufanya mkuu wa shule na makamu wake, huwezi kuingilia, lakini anapokuja yale ya jumla ambayo yanahitaji walimu wote, kwa kweli tunasikilizwa.
Tukija kwenye masuala ya nyumba za ibada sasa, tumeona wachungaji wapo wanawake.
Ndio.
Je, mwamko wa wanawake wenyewe kujitokeza katika nafasi hizo, sio tu zile za kuchaguliwa kwamba wewe ni mwenyekiti wa wanawake, wewe ni katibu wa wanawake, zile nafasi za yeye mwenyewe kuamka, so mimi nataka nikafanye kitu fulani, ukoje? Kwa mfano kwenye sekta tu ya wachungaji, wanawake kwenda kusomea,
Wapo wanajitokeza, ingawa kasi sio kubwa, kasi sio kubwa, ni mmoja mmoja, lakini wanajitokeza na wanasoma, wanamaliza, wanapangiwa kutoa huduma hizi. Niseme tu hapa bado hatujafanya vizuri sana.
unahisi kwa nini hatujafanya vizuri wanawake?
Labda ni mfumo uliokuwepo wa kanisa kuona kwamba hizi shughuli zinatakiwa zifanywe na wanaume. Niseme tu sasa ni wakati umefika wa kuwatia wanawake moyo, wa kuwatia mabinti moyo walioko ndani ya makanisa kwamba uchungaji pia sasa ni kazi kama kazi nyingine. Zamani tulikuwa tunasema ni wito, Ni wito tu kwamba mtu mpaka asikie sauti ya moyoni, lakini ninaamini wito unatengenezwa pia. Kwa hiyo ni wakati wa kutengeneza wito wa kichungaji ndani ya makanisa yetu, kuanzia kwa watoto wadogo, mabinti wanaokua, ili waone kumbe hata mimi ninaweza nikawa mchungaji na nikasimama, nikahubiri, nikasikilizwa na watu, na pengine katika mafundisho yangu mimi kuna watu wanaweza wakaja kwa Yesu kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo tuanze sasa, ni wakati umefika wa kuanza kutoa semina ndani ya kanisa, lakini hii huwa inaanzia chini. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaanza chini kwa watoto wadogo, vijana wanavyokuwa, mabinti wanavyokuwa, kuna ambao watapata ule wito kama ambavyo masista wanaupata na wanaenda kuingia kwenye mashirika wakiwa bado wadogo.
Labda sasa tuseme nini kifanyike ili wanawake waweze kuamka katika upande wa dini kama ilivyo katika sekta nyingine, mfano siasa.
Niseme tu watiwe moyo. Siasa mkifuatilia zinatia moyo sana. Kuna mambo tu yanaanzia kwenye mtaani kule, kwenye mashina, yanakuja sijui kwenye kata, yanakuja wapi. Ni wakati sasa pia wa sisi kuanzia kwenye familia zetu. Wakina baba na wakina mama tuanzie nyumbani. Ibada tunaambiwa inaanzia nyumbani, na mafundisho mazuri yanaanzia nyumbani. Lakini tunapokuja kanisani pia wachungaji, wakina mama na wale wachungaji wa kike ambao tayari wameshakuwa waone haja ya kuambia wengine ambao wapo uzuri wa kuwa mchungaji. Kwa hiyo hili nadhani tu kinachotakiwa kikubwa ni uhamasishaji ndani ya nyumba za ibada.
Na hapo hapo kwenye nyumba za ibada, upi mchango wa wanawake katika kuleta maendeleo ya kanisa?
Wanawake kwa kweli, sijui niseme nini, sijui kwa nini wanaume hawasali, lakini najua ndani ya makanisa yetu idadi kubwa ya watu kwenye kanisa ni wakina mama, na kanisa linakuzwa na wakina mama. Kanisa lolote lenye wakina mama wanaojitambua linakuwa, kwa sababu idadi kubwa ya watu kanisani ndio inakuza hata matoleo ndani ya kanisa. Lakini ukitaka jambo lako pia lipite vizuri, anzia kwa kina mama. Ndio maana kuna idara ambayo iko very active ndani ya kanisa inayohusiana na wakina mama, lakini pia wakina baba hawako active sana kama ambavyo wakina mama wanafanya. Tukiona makanisani kwa mfano, kwenda kwa watoto yatima, wakina mama wanaenda sana. Hii mambo ya kutoa misaada, matendo ya huruma, si ndio eh? Kwenda magerezani, wakina mama wanaenda sana, lakini wakina mama wana ziara mbalimbali. Hata kusema kwamba kuna mama amepata shida ndani ya kanisa, wako mstari wa mbele kwenda. Hata pia kwa wababa, yaani wababa wenyewe wanasauliana, lakini kuna wakina mama ambao watainuka kwenda kumuona baba fulani aliye na shida. Kwa hiyo wakina mama wana mchango mkubwa, kwa sababu ndio sisi kanisani kwetu tunasema kwamba wakina mama ni jeshi kubwa, si ndio eh? Na kama ni jeshi kubwa, jeshi lina misingi yake. Nimesema mwanamke ni mlezi, mwanamke ni nini, ni master planner. Hata katika mambo nyumbani tu yasipokaa vizuri, tunasema mama akipiga magoti akaomba kwa dhati, mambo yananyooka. Sasa hatuwaombei tu wakina mama wenzetu au watoto wa kike, lakini tunaombea familia nzima. Kwa hiyo wakina mama wana mchango mkubwa sana wa michango mbalimbali. Kuna shida hii, wakina mama wanakusanyana, wanachanga, wanalifanya. Lakini hata kwenye ujenzi wa makanisa, kwenye mambo mengine mengi yanayohusika na kanisa, wakina mama wanafanya. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa, hata tuna magoli yetu huko mbalimbali ambayo wakina mama tunatakiwa kutoa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuendeleza kanisa.
Unahisi ni changamoto gani ambazo zinakwamisha wanawake kufikia maendeleo zaidi kwenye siasa, kielimu, kidini, kijamii na kiuchumi?
Niongelee kwa jumla, si ndio eh? Niseme tu tutoe wito kwa kina mama. Kuna wakati wakina mama tunaangushana sisi wenyewe. Nitoe wito niseme tu wakina mama tukipendana na wingi wetu tutaweza kufanikiwa. Leo hii mama fulani akinyanyuka kwamba anahitaji kitu fulani, wakina mama tuliobaki tumtie moyo, tumtie sapoti, Tuone namna gani tunaweza kumshika mkono tukamvuta akaenda. Kuna wakati tunasumbuliwa tu na wivu kwamba huyu atakapoenda atanizidi, lakini tunajua tu kwamba mama mmoja akinyanyuka atamnyanyua wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo niseme tu tuwe na upendo, tushikane, tuvutane, tutiane moyo wakina mama ili tuweze kwenda pamoja.
Labda kwa upande wa viongozi sasa, wafanye nini ili wanawake wa Kitanzania waweze kufikia malengo katika nyanja mbalimbali?
Viongozi wanao nafasi kubwa sana ya kusikilizwa, na kama wana nafasi kubwa ya kusikilizwa, mimi nadhani sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi na taratibu zingine za kisiasa, wale wakina mama walioko juu wajishushe, wajishushe, waingie, walingane na sisi ambao tuko chini. Lakini mimi nasema niko chini, lakini siko chini, kuna wengine ambao wako chini zaidi. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa wamoja, wanawake wote tunie mamoja, wale wa chini washuke, wa juu washuke, wa chini pia, tuwe pamoja, tufanye mambo kwa pamoja, tutiane moyo na tutiane joto, ili hawa nao waone kwamba kumbe na sisi tunathaminika, na sisi tunaweza kufanya, na sisi tunaweza kufika mahali fulani. Kwa hiyo ambao tayari wameshauonja uongozi, wawatie moyo hawa ambao wako chini. Unajua kuna mtu mwingine anaweza lakini bado anasita, Anatafuta tu mtu wa kumshika mkono kumwambia kwamba wewe unaweza, wewe ukifanya hivi utafika sehemu fulani. Kwa hiyo yule wa kumshika mkono na kumwambia kwamba unaweza ndo tunaowahitaji. Ndio maana nasema waliopo juu sasa ni wakati wa kuungana na wanawake wa chini ili kuweza kuibua vipaji vyao mbalimbali na kuwasaidia kufikia ndoto zao.
Haya, asante sana mtazamaji, ndio tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na kumbuka tulikuwa tunaangalia kuhusiana na tathmini ya maendeleo ya wanawake ikoje tunapoelekea siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu wa 2024. Tathmini kiuchumi, tathmini kijamii, tathmini kisiasa, kielimu na hata katika upande wa dini ikoje sasa, maendeleo yake yakoje tunapoelekea katika siku hii ya mwanamke duniani ambayo imebeba kauli mbiu isemayo kuhamasisha ujumuishi. Tumeona pia wanawake wamejumuishwa katika maeneo mbalimbali, katika ngazi za familia, ngazi ya maamuzi wanawake wamejumuishwa, lakini katika ngazi za kisiasa tunaona wanawake ambao wanafanya vizuri, ni kwamba wamejumuishwa ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi. Na wanasema unapomwelimisha mwanamke mmoja unaelimisha jamii nzima. Neno lako la mwisho Mwalimu Anna, wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki.
Nashukuru sana. Mimi niseme tu kwamba tunapoelekea kwenye maadhimisho ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, ni waombe wakina mama wote wajitokeze, wajitokeze sehemu mbalimbali ambazo zitahitaji ujumuishi wa wakina mama, kwa maana kwamba kuna maandalizi kwenye sekta mbalimbali. Twende tushiriki, tutiane moyo, tupeane nguvu, tupeane ujasiri, tukajifunze mambo mbalimbali. Ni washauri wa kina mama katika siku hii, tutoke majumbani, tusikae majumbani, ili tuende kujumuika na kusherehekea pamoja. Lengo tu sio kusherehekea, lakini pia utakapokwenda kule, ninaamini kabisa utarudi na kitu ambacho hukuwa nacho na kinaweza kikakusaidia katika kustawisha zaidi familia yako, kustawisha zaidi jamii. Kwetu sisi watu wa elimu tunaweza tukapata kitu ambacho kitatusaidia kuwa bora katika fani yetu ya elimu. Kwa hiyo niwaombe wakina mama wote, najua tunaadhimisha kuanzia makanisani, tunaadhimisha kwenye sekta mbalimbali. Hebu tujitokeze kwa wingi kushiriki katika siku hii ya kina mama ili kuweza kupata kitu kipya ambacho pengine tulikuwa hatuna.
Ambayo siku ya mwanamke inaendelea kumhamasisha pia mwanamke kuweza kuinuka kiuchumi, kuweza kuinuka katika nyanja mbalimbali. Na kama kauli mbiu inavyosema, kuhamasisha ujumuishi, kwa lugha nyingine wakisema inspire inclusion. Wanasema tunapowatia moyo wengine kuelewa, kuthamini ushirikishwaji wa wanawake, tunatengeneza pia ulimwengu ulio bora. Na wakati wanawake wenyewe wamehamasishwa kujumuishwa, pia kuna hisia kuwa mali, Na umuhimu wa uwezeshaji. Kwa pamoja anasema wacha tulinde ulimwengu unaojumuisha wanawake zaidi. Hiyo ndo kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani, mtazamaji, kwa siku hii ya leo ambayo inaelekea kilele chake pale Machi 8 mwaka huu. Na kauli mbiu ndo kama hivyo ambavyo nimekufahamisha, wanawake tunaendelea kuhamasishwa kujumuishwa katika masuala mbalimbali ili kuweza kufikia malengo zaidi ya mwanamke, lakini pia ya jamii na taifa kwa ujumla. Kumbuka nilikuwa na mtumishi wa Mungu Anna Ruhumbika ambaye ni mwalimu kwa siku hii ya leo. Nimpe nafasi aweze kutufungia kwa maombi, na itakuwa ndo mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Karibu.
Asante, karibuni kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri ambacho tumeweza kujadiliana kuhusu nafasi ya mwanamke, kuhusu maandalizi tunapoelekea katika kilele cha mwanamke. Tumesema Mungu ulisema wanawake sisi ni walezi, wanawake sisi ni walimu, wanawake sisi ni madaktari, wanawake sisi tunaweza kufanya mambo yote katika jamii. Na ulitupa kibali cha kuomba na unatusikiliza. Tunapoelekea katika kilele cha wanawake, tunaomba ukaimarishe wanawake wote, tunaomba ukawashirikishe wote kama ambavyo kauli mbiu yetu umesema, tunaombea ujumuishwaji wa mambo mbalimbali katika jamii. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu, tunaomba kila kitu kiende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Amina. Barikiwe sana mtazamaji, barikiwe sana mgeni wetu kwa siku ya leo kwa kutenga muda wako kuweza kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu.
Asante sana. Amina, amina.
Tuna ndo tamati ya kipindi cha Amka TumsifuMungu, mtazamaji, kwa siku hii ya leo. Naamini ya kwamba umebarikiwa. Licha ya kubarikiwa, naamini ya kwamba kuna vitu ambavyo umejifunza ili kuweza kuinuka na wewe katika nafasi ambayo upo, lakini pia ili unapohamasishwa kushiriki katika kitu fulani na wewe uweze kujitokeza, kama kauli mbiu inavyosema, kuhamasisha ujumuishi. Unapojumuishwa na wewe kufanya kitu fulani, basi mwanamke usikae nyuma. Mimi naitwa Grace Mbise, barikiwa mpaka ushangae.
Amina.
Usikose kutazama.